Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu. Mapunda, uko vizuri?
Mimi niko vizuri bwana Cisco.
Uzima upo na haulalamiki.
Yaani nipo vizuri, Mungu ni mwema, silalamiki kwa chochote.
Okay, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Bwana. AFCON hii kama vile imekwenda kidogo kuwashtua ama kuwatingisha Young Africans. Ziko taarifa zinaeleza Fulham na wao wanaona kama vile ni wakati sahihi sasa wa Ibrahim Abdullah Bacca kwenda kuwatumikia, na ziko timu nyingine pia nyingi kutoka Ulaya nazo pia zinamtamani Ibrahim Abdullah Bacca baada ya kukiwasha kweli kweli kwenye AFCON msimu huu.
Of course ni kweli ukiangalia wachezaji ambao wameweza kuvutia zaidi katika michuano hii kwa timu ambazo zinatoka ukanda wa Afrika Mashariki, wachezaji wa Yanga wamechukua namba kubwa zaidi. Ukianzia golikipa Djigui Diarra ambaye anachezea taifa la Mali, ukienda kwa mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube akitokea pale taifa la Zimbabwe, ukija kwa Dickson Job, ukija kwa Ibrahim Hamad Bacca, ukija kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, hao wote unaokuzungumzia, na ukija kwa Mohamed Hussein Tshabalala, ni wachezaji ambao wanatoka katika klabu ya Yanga, na kuna wengine walikuwa wachezaji wa zamani wamepitia Young African, akiwemo Simon Epigod Msuva. Hao wote wana viashiria na vinasaba vya kuweza kuitumikia Young African. Lakini pia kitu kingine ukija ukiangalia hata kocha ambaye aliweza kufanya makubwa zaidi akiwa Young African, na aliweza kubeba kombe la Kagame kama unakumbuka kipindi hicho Yanga wakiwa kapteni wake ni Nadir Haroub Cannavaro. Yule kocha kwa sasa anaifundisha timu ya taifa ya Mali. Nafikiri unatambua.
Yeah.
Na yote haya yamefanyika, kuna kitu ambacho utakitaja, ukija kutafuta historia yake utaitaja Yanga. Kwa hiyo Yanga katika michuano hii ndio klabu pekee ambayo imetajwa zaidi kwenye michuano ya AFCON katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, ukichukua Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, hao wote ukiwaangalia, ukiwaunganisha hadi Burundi, ukiunganisha, timu ya Yanga imetajwa zaidi kwa sababu ukija kufuatilia performance nzuri anayoifanya Diarra, komiteta atazungumza, atazunguka, atahitaji Young African.
Okay.
Ukienda kwa Ibrahim Bacca naye kadhalika. Kwa hiyo ulichokisema hapo mwanzo ni kweli kabisa, katika michuano hii wachezaji wa Yanga wameng'ara zaidi na wengine kufikia hatua hadi ya kuhusishwa kwenda kucheza nje ya Tanzania, nje ya bara la Afrika.
Yes. Yeah.
Na ukimwangalia Ibrahim Abdullah Bacca, sergeant huyu, kwa mechi ambazo amezicheza, amecheza mechi zote nne za AFCON na amecheza katika dakika zote kwa kuaminiwa. Mwanzoni alikuwa anacheza yeye na Bakari Nondo Mwamnyeto, baadaye approach ikaja ikabadilika, akaja kuongezeka na Dickson Job akacheza kwa pamoja katika mechi mbili za mwisho kutokana na approach ya mwalimu kulingana na mchezo husika.
Okay.
Lakini ukiangalia kile ambacho amekifanya Ibrahim Bacca katika benchi la Taifa Stars, amefanya vitu vikubwa zaidi na kuweza kulifanya benchi la ufundi kuto kujilaumu kwa kumwamini.
Yeah.
Kwanza ukiangalia katika mechi zake zote ambazo amezicheza zote nne, ameconcede yellow card mbili katika mechi nne. Kwa hiyo ina maana ana wastani wa 50% kuweza kupata kadi. Na kwa majukumu aliyokuwa nayo kama beki namba 4, maana yake ni beki mwenye vurugu zaidi, lazima akutane na hayo majanga. Ingawaje pia captain wa timu msaidizi Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia aliwahi kupata kadi ya njano moja.
Yeah.
Lakini pia ukija kuangalia Dickson Job naye pia aliwahi kupata kadi ya njano moja. Kwa hiyo unaona katika hayo yote unazunguka unakuja kuona kwamba aliyepata kadi nyingi ni nani? Ni Ibrahim Bacca. Kwa nini amepata kadi nyingi? Kwa sababu alikuwa anafika zaidi kwenye matukio na anafika kwa msaada wa kitimu, yani kwenda kuisaidia timu.
Team.
Kwa haya ambayo ameyafanya na nyota yake ilikuja kuonekana dhahiri kabisa kwamba huyu mchezaji sasa hivi amefika katika kiwango bora zaidi katika mechi dhidi ya Nigeria. Aliweza kumbana vyema kabisa Osimhen, hakuweza kufanya jambo ambalo lingeweza kuleta madhara upande wa Taifa Stars. Kwa performance ambayo aliionyesha mechi ile dhidi ya Nigeria iliweza kuandika doti, lakini pia ukirejea katika mechi iliyomalizika ambayo mpaka kesho Watanzania bado wanalia kwamba hakutendewa haki, hakutendewa haki.
Yeah.
Ukiangalia kazi ambayo aliifanya Ibrahim Bacca ilikuwa ni kazi ya kutukuka, ilikuwa kazi dhidi ya Morocco, ilikuwa kazi kubwa sana ambayo aliweza kuifanya.
Yes. Dhidi ya Morocco. Okay.
Ukweli ni kwamba anahusishwa na timu mbalimbali za barani Ulaya, lakini timu ya kwanza kutajwa ni Fulham Football Club ya pale nchini Uingereza, na kwa sheria za Uingereza huwa wanapenda kuchukua wachezaji ambao wanatoka katika ligi ambazo wanakuwa na vigezo vya kucheza katika ligi yao. Kwa mfano ukiangalia, ukienda nchi kama ya Sweden, ukienda Denmark, ukienda Ujerumani, ukienda Ufaransa, ukienda Switzerland, ukienda Ureno, ukifanikiwa kutoka katika ligi kama hizo, wewe unakuwa na sifa ya moja kwa moja kwenda kucheza senior team katika EPL.
Yeah.
Lakini ukitokea katika nchi hizi ambazo bado zipo katika hali ya kujipambanua kukua, ukiondoka, maanake ukienda katika mataifa hayo wewe utakuwa na sifa ya kwenda kucheza kuanzia under 17, under 20 na kuendelea kushuka chini. Sasa ukiangalia kwa umri aliokuwa nao Ibrahim Bacca, anakosa hiyo sifa kwa sababu tayari kwa umri amezaliwa mwaka 1997.
Yes.
Kwa mpaka hivi sasa anakuwa na miaka takribani 33 sasa anaenda. Kwa ukiangalia kwa miaka hii ukienda kuipeleka kwa EPL unasema kabisa kwamba huyu kwanza ametoka katika ligi ambayo iko loko, anakwenda katika ligi kubwa, anakosa sababu ya kuweza kucheza ligi kubwa ya Uingereza.
Yeah.
Lakini anakuja kubebwa na kigezo kimoja tu. Kigezo gani?
Amezaliwa 97.
Amezaliwa mwaka 1997.
Sio 33 bwana. Hapo inakuwa kama 29. 29.
Ni 29 eh?
Yes.
Kwa sababu angezaliwa mwaka 95 angekuwa na miaka 30.
Yes.
Si ndio? Kwa kama unapandisha juu, kwa hiyo inakuwa 29. Yes, of course. Unapunguza miaka miwili.
Yeah.
28 sasa hivi anaenda 29. Yes. Umenisahihisha. Kwa hiyo ana miaka kama 29.
Na 9, yes.
Nasema ana miaka 29 kwa sasa. Kwa hiyo ukiangalia kwa umri huu wa miaka 29 kwenda moja kwa moja kucheza under 17, under 20 tayari anakuwa ashavuka hicho kigezo, hawezi kuwa na sifa hiyo.
Yeah.
Ukisema aende kucheza senior team kwa kutokea sifa tu kwamba ametokea klabu ya Yanga, anakosa hiyo sababu. Lakini anakuja kubebwa na kigezo kimoja cha kucheza michuano mikubwa ya bara la Afrika, ambayo ni michuano gani?
Yes. Yeah, AFCON.
Ya AFCON. Ameweza kuperform hadi katika level ya 16 bora na ameperform katika kiwango bora zaidi. Kwa hiyo inawezekana kwa kigezo hiko anaweza akabebwa na kuweza kupata sifa ya kwenda kucheza ligi kama ya EPL. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo ligi ya mwisho kwa ukubwa katika bara la Afrika. Na sasa hivi unaona kwamba hata katika michuano ya kombe la dunia timu zimeongezeka.
Yeah.
Tokea hapo mwanzo kuna mataifa mengi yameongezeka. Lakini hivi sasa unaona kabisa kwamba hata katika michuano ya klabu bingwa ya dunia pia timu pia zimeongezeka, na tulishuhudia Afrika ikitoka Mamelodi ikienda Al Ahly, ikienda pia na Wydad ya kule Morocco waliweza kushiriki, ambapo miaka ya nyuma ilikuwa bingwa wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika ndio anakwenda kuwakilisha bara la Afrika. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti, zinaenda timu zaidi ya mbili kwenye michuano ya kombe la dunia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimeongezeka.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sifa hizo huenda akapata nafasi ya kuweza kucheza Fulham kama kila kitu kitakuwa kimeenda sawa sawa na Yanga wakaikubali ofa hiyo.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kumtazama hapa Bakayoko, jina lake jipya hilo Ibrahim Abdullah Bacca, kitasa kweli kweli, beki wa maana huyo kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Baada ya kukiwasha AFCON, watu wamefika bei, watu wanataka waamshe naye, watu wanataka wasepe naye, watu wanataka waondoke naye. Fulham wako mbele pale, anasema sisi tunaitaka mali hii. Shughuli nzito kweli kweli. Unafikiri nyakati sasa hizi kuondoka, na unadhani Yanga haimuhitaji sasa hivi Bacca? Mashabiki na wanachama pia unadhani watakuwa radhi kitasa chao hiki kiondoke kwenye nyakati ambazo wao wanataka watie heshima kwenye mashindano ya Afrika?
Ukiangalia kwa klabu ya Yanga kuhusu kumhitaji aweze kuondoka, kibiashara wanamhitaji zaidi aweze kuondoka ili aweze kufanya biashara kubwa, ili waweze kuingiza kipato, kwa sababu njia za klabu kuweza kuingiza fedha ni njia mbalimbali za viingilio, njia za kuuza wachezaji na kuuza product mbalimbali za klabu.
Yeah. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya njia ya kuingizia kipato.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wa biashara Yanga wanatamani zaidi biashara iweze kutokea na kwenda kumuuza Barani Ulaya, kwa sababu pia inakuwa inaongeza profile ya timu, lakini pia wanakwenda kuongezwa zaidi kwenye ramani ya soka kwamba kuna klabu inaitwa Young African wanatoa material ambayo inaweza kucheza Ulaya. Kwa hiyo hiyo kibiashara itakuwa imewatangaza zaidi. Kwa mlengo huo inakuwa ni kitu kizuri, lakini kwa mashabiki wanagawanyika. Kuna mashabiki ambao wanaangalia out of the box, wapo tayari kumruhusu Bacca aweze kuondoka, lakini kuna mashabiki wale Yanga lialia kufa, yani kufa kufa, yani kwa Yanga wataona kuondoka kwa Bacca itakuwa ni disaster. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki siwezi kuwazungumzia sana, naamini kwa dili hili inaweza likawaumiza zaidi, lakini ukija kuangalia katika mtazamo chanya ni kitendo ambacho kinaweza kikainufaisha klabu kwa asilimia kubwa zaidi, kwanza kwenye publicity, lakini pili economically watakwenda kukua zaidi.
Yeah.
Lakini pia ukija kuangalia kwa upande wa mwenyewe Ibrahim Bacca, inakwenda kumpa manufaa zaidi, anakwenda kuongeza exposure ya hali ya juu, profile yake inakwenda kuwa kubwa, lakini pia naye anakwenda kupata experience ambayo akirudi katika nchi ya Tanzania atakwenda kuwa kielelezo kwa wale ambao wanamwangalia na kwa wale ambao watakuwa wamemkuta. Kwa hiyo inakuwa ni faida kubwa kwa upande wake Ibrahim Bacca kama Ibrahim Bacca, lakini pia inakwenda kuwa faida pia kwa taifa la Tanzania, kwa sababu tumeshuhudia timu ya taifa inaundwa na wachezaji 60% wakiwa wanacheza ligi ya ndani ya Tanzania na wengine wakicheza ndani ya bara la Afrika.
Yeah.
Wachache sana wanacheza nje ya bara la Afrika, lakini pia wanacheza katika madaraja ya chini. Kwa mfano ukimwangalia kama Mnoga, umeona achezi ligi kuu, lakini yuko Ulaya, umeelewa vizuri.
Yes. Yeah.
Ukiangalia kina Kevin Mbappe, umeona amecheza under 20 miaka mingi sasa, sasa hivi ndio kidogo amepanda kwenye senior team.
Kina Chazi hao.
Ukiangalia kina Chazi, wakina Mombo, ukimwangalia mtu kama Mbwana Ali Samatta alikuwa kule Genki, sasa hivi yuko Ufaransa. Lakini unaona kabisa kwamba tuna haja ya kuweza kulikuu wachezaji wengi ambao wanacheza mataifa ya Ulaya, lakini wanacheza katika platform kubwa na wanapata nafasi ya kucheza. Sio tu kwamba tuone tu sifa kwamba tuna wachezaji wanatoka Ulaya wanaunda kikosi cha taifa. Kwa hiyo kwa upande wa Ibrahim Bacca, kama itapatikana nafasi kweli akaenda kucheza Ulaya, itakuwa ni faida kwa taifa letu, itakuwa ni faida pia hata kwake yeye binafsi, itakuwa faida pia kwa Young African. Bwana Sisco.
Mimi nafikiri tuweke nukta hapo. Ni Bacca huyo. Fulham ndio ambayo timu inahusishwa naye. Weka pia comments yako. Je, akitokea mambo kuwa hivyo, nini hasa ambacho uko nayo? Nini hasa ambacho unaweza kushauri? Nini hasa ambacho unaweza kuzungumza? Jina langu naitwa Sisco Mapunda Steven, nimezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera ni Anko Vuma, Zee la Busara. Kwa heri.